Uchimbaji wa visima una namna mbili, una namna ya kutumia upepo kwenye sehemu yenye mwamba mgumu na una aina ya kutumia tope kwenye sehemu ya mwamba laini. Sasa sisi jiolojia yetu mkoa wa Lindi hapa maeneo mengi ni mwamba laini. Kwa nguvu ya huu mtambo ukichimba, kwa sababu unapotumia upepo mtambo unaanza kwa kazi, unatumia nguvu kubwa sana. Tayari.
Huu mtambo ulikuja lini?
Ulikuja tarehe 5, umepokelewa rasmi tarehe 5 mwezi wa 6 2023.
Mwaka jana.
Mwaka jana.
Una miezi 6 hujafanya kazi,
Ndio. Ni kweli.
kwa sababu mkoa huu wote una matope.
Hapana. Maeneo mengi unapoanza kuchimba kisima, Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Maeneo mengi, lakini yako maeneo yanafaa kuchimba.
Yes.
Mpaka sasa mmechimba visima vingapi?
Yapo kwa kutumia mtambo huu hatujaanza, lakini kwa wakandarasi wengine huku nyuma tumekuwa tukichimba maeneo kwa kutumia hizo njia zote mbili za tope na za upepo.
Nataka kujua mtambo huu ambao Mheshimiwa Rais amenunua mitambo amepeleka kila mkoa,
Ndio.
na mitambo hii inatakiwa ichimbe visima mara moja kuanzia mwaka jana.
Ndio. Ndio.
Lindi mpaka leo hii hamjachimba kisima hata kimoja, na huu mtambo bado upo tu, na wewe unasema kwamba mtambo huu hauchimbi kwenye matope.
Ndio.
Hebu niambie, mkoa huu wote maeneo yote yanahitaji kuchimbwa yana matope?
Labda niweke taarifa ya nyongeza, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kama nilivyosema maeneo mengi, lakini kuna yale maeneo ambayo tulikuwa tumeyalenga yana changamoto kubwa sana za maji. Sasa yale tulitaka tuanze, lakini kwa upande wa Liwale
Mhandisi, sikiliza, mimi nakujua vizuri, kati ya wahandisi wazuri ni pamoja na wewe, na nilikusifia pale kwenye tenki tulipokuwa tunazindua ule mradi wa Ng'apa Lindi kwa kumudu kubana matumizi ya fedha, kafanya vizuri zaidi.
ndio. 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 Ndio.
Lakini kwa hili nataka nipate ukweli. Mkoa wa Lindi una vijiji hivyo ulivyovitaja vyote hivi na kila wilaya.
Ndio. Ndio.
Nichukue mfano huko nakotoka, kuna vijiji 90.
Ndio. Ni kweli.
Mtambo huu umeletwa kwa ajili ya kuchimba maji vijijini mpaka vitongojini, pale ambako kuna vyanzo.
Ndio mkuu.
RUWASA, mmoja kati ya jukumu lenu ni kufanya kwanza utafiti na kujua wapi mnatakiwa kuchimba.
Ndio.
Leo unaniambia mtambo wetu huu unahitaji haufai kwa mwamba, miamba tulionayo ya matope.
Ni kweli.
Tunakuuliza kwamba mkoa huu wote ambako mtambo huu unatakiwa uchimbe visima, tuna mwamba wa matope tu,
Hapana, kuna maeneo mengine unaweza ukaanza kuchimba kama nilivyosema.
mbona mjaenda kuchimba huko? Hapa miezi 6 sasa hujafanya kazi, wakati mikoa mingine mitambo hii imeshaanza kazi.
Labda Mheshimiwa Waziri Mkuu nitoe maelezo ya nyongeza ambayo sikuwa nimeyazungumza wakati nazungumzia aina ya mtambo. Wakati tunapokea mtambo huu, sisi kama mkoa wa Lindi tulikuwa tumepanga kuanzia mwezi wa 7 2023 kwenye mwaka wa fedha ndio tuanze kazi zetu za kuchimba visima, na hiyo budget tulikuwa tumeshaitenga, na mpaka hivi tunavyozungumza Mheshimiwa Waziri Mkuu, fedha hizo tumeshazipokea, tunazo. Kwa hiyo hatua iliyokuwa inafuata, tulitaka tuanze kutangaza tenda za bomba mapema.
Engineer, sikiliza, mimi nimefanya ziara nchi nzima.
Ndio.
Hii mitambo toka ilipogawiwa na rais wetu mwezi wa 6, mimi nimefanya ziara mwezi wa 7, wa 8, wa 9 mpaka wa 12. Nimeenda mkoani Simiyu, nimekuta mitambo inachimba. Nimeenda Songwe, nimekuta mitambo inafanya kazi. Au niendelee kuhesabu mikoa yote na wilaya zake?
Hapana.
Why Lindi? Toka mwezi wa 7 huo, nyie bajeti, je, watu wa Lindi mko tofauti na mikoa mingine? Wale wanapata wapi fedha na nyie mnapata wapi fedha?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ndio.
Issue ni kwamba tunaona RUWASA mnatumia private sector zaidi kuchimba visima kwa makampuni binafsi badala ya kutumia mitambo yetu. Na nyie mna taasisi inaitwa Drilling and Dam Construction Agency DCCA ambayo iko ndani ya Wizara ya Maji.
Ni kweli.
Sasa hao kadhaa kuchimba na yeye mnachimba wote, nyie mko chini, ile DCCA iko chini ya RUWASA.
Iko chini ya RUWASA.
Kwa nini mitambo hii isifanye kazi? Na wakati mwingine DCCA haifanyi kazi, mnachukua taasisi binafsi kuchimba. Tuna DCCA inachimba, mna RUWASA mmepata mtambo, still mnaenda kuchukua kampuni binafsi kuchimba. Nini shida ya taasisi yenu ya DCCA na hii ya RUWASA ambayo mna mtambo mpya ulionunuliwa na serikali kwa ajili ya kuchimba maji vijijini, hamfanyi? Badala yake mnaendekeza kutumia kampuni binafsi.
Kuchimba visima huku tukiwa na mitambo mipya, huku tukiwa na taasisi ya DCCA inayofanya kazi ya kuchimba visima? Mtambo upo, ukiniambia kote kuna matope, si kweli.
Sio kote mkuu. Bado
Sasa haya maeneo mengine ambayo yana matope, kwa nini mpeleki mtambo wetu kuchimba na mnachukua taasisi binafsi kuchimba? Kwa nini?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, zile taasisi binafsi tulizichukua kabla ya huu mtambo hatujaupokea.
Mwaka wa fedha 22/23.
Ndio.
Si ndio huu tunaenda nao, unakwenda kuisha?
Umekwishaisha mkuu.
Umeshaisha.
Sasa hivi tunaelekea mwisho kabisa.
Sawa. Sawa, mwaka wa fedha 23/24 si ndio tunaenda nao?
Ndio tupo sasa hivi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.